Habari. Serikali imetakiwa kulitafutia ufumbuzi wa kudumu tatizo la uhaba wa maegesho ya magari lililopo katikati ya miji na majiji ili kupunguza migogoro iliyopo kati ya wamiliki wa maegesho hayo dhidi ya madereva wa magari ya mizigo. Tupate taarifa zaidi.
Hii kazi yenu na mimi na kazi yangu, mlango wangu ubaki wazi.
Ni pambazuko la aina yake ambalo njozi za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita Joseph Msukuma, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho taifa NEC, zimemwelekeza kuamka na madereva wa jiji la Mwanza. Katika njozi zake, suala kubwa analolipigia kelele ni kutokuwepo utaratibu maalum wa maegesho ya magari ya mizigo katikati ya jiji, jambo linalokwamisha shughuli za kibiashara katika maeneo mbalimbali likiwemo eneo analomiliki.
Hata leo hii naweza kumwambia mkuu wa mkoa ondoa, kwa sababu waliniomba. Hii ni haki yangu. Mimi nilipigiwa simu nikiwa Ujerumani nikasema wawekeni, mtafute eneo la kudumu, kwani wangeletwa hapa? Hii ni open space ya serikali. Open space ya serikali ziko ngapi? Eneo lao liko Igoma. Sasa mimi sitaki kugombana.
Kisha msimamo huo ukaonyesha kumkatisha tamaa mwenyekiti wa chama cha madereva mkoa wa Mwanza Dede Petro kwa kumjia juu mjumbe huyo wa halmashauri kuu ya CCM taifa NEC akimtaka kutengua msimamo wake.
Tukakubaliana na uongozi wa mkoa kwamba watu hao kwa sababu biashara zao ni eneo dogo wafanyie biashara zao hapa.
Wanatutesa mno.
Sasa leo mtu anakuja anasema eneo ni la kwake, anasema eneo lake na garage, hana pa kutengeneza magari yake.
Wanatutesa mno.
Mabasi yake anakuja hana pa kushushia watu.
Tutampiga.
Hii ni stendi.
Kutokana na majibizano hayo, baadhi ya madereva wa magari ya mizigo wakaingilia kati sakata hilo, wakipinga kutohama katika eneo hilo hadi hapo serikali itakapotafutia eneo mbadala linaloruhusu mazingira ya kibiashara.
Tutampiga. Tutampiga. Sio kwake hapa, tutampiga.
Sasa kama tunaanza kutishana, hii ni haki yangu, siwezi kukubali kukaa na watu wananitisha kuniua.
Sakata hilo limefuata siku chache tu baada ya madereva wa magari ya abiria na mizigo kutishia kugoma kutoa huduma iwapo wataendelea kulazimishwa kurudia kusoma taaluma hiyo mara kwa mara kila baada ya miaka 3. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.